Poteza muda, hii ni vita nyingine ya jiji la Dar, vita nyingine ya jiji la Dar es Salaam kutoka B Combination Mbagala rangi tatu Dar es Salaam. Kwenye red corner, let me introducing to you Mussa Makuka kwenye red corner. Kutoka kwenye red corner anaitwa Mussa Makuka, huyu anatokea Mbagala rangi tatu B Combination Camp Dar es Salaam. Mpaka sasa ameshapigana mapambano sita. Katika hayo mapambano sita ameshinda mapambano manne na amedraw mapambano mawili. Huyu Mussa Makuka hajawahi kupigwa kwenye ring tangu azaliwe, hajawahi kupoteza pambano lolote. Leo nini kitatokea? Let's see. Ladies and gentlemen, bila kupoteza muda, kutoka kwenye kona ya blue akiwakilisha Kigogo Mburahati Dar es Salaam. Ladies and gentlemen, anaitwa HARUNA NDARO kwenye blue corner. Huyu anaitwa HARUNA NDARO. Mpaka sasa hivi amepigana mapambano nane. Katika mapambano hayo nane ameshinda mapambano matatu, kati ya hayo matatu moja alishinda kwa knockout. Ameshapoteza mapambano matano, hajawahi kudraw. Kwa mujibu wa BoxRec wanasema uwezekano wa yeye kushinda kwa KO ni asilimia 33.33. Kwenye blue corner HARUNA NDARO kutoka Mburahati. Hii ni vita nyingine ya Dar, vita nyingine ya wanaume kutoka Dar es Salaam. Na sasa ni maelekezo kutoka kwa referee Pembe Ndava.
Pambano la raundi 6, tii sheria zangu na mjilinde kila wakati. Touch glove.
Karibu kwenye show za Peak Time, karibu kwenye homa ya SGR Live kutokea Tanzanite Hall Moro Town. Wakati wa wasaidizi nje ya ulingo. Na sasa ni raundi ya kwanza.
Na kacha kacha hizo kama wanavyoshuhudia, huku HARUNA NDARO akiwa amevalia bukta hiyo nyeupe. HARUNA NDARO akitokea Mburahati Kigogo, huku Mussa Makuka akitokea kule maeneo ya Mbagala B Combination chini ya kocha Babwali, na alisindikizwa ama amesindikizwa na Saidi Bwanga. Kama macho yako hapo vizuri umemuona. Yes, muona combination Mussa Makuka anapiga. Yes. Pambano ambalo linaonekana litakuwa na spidi kama wote wataendelea hivi hivi. Piga ambakati ile kutoka kwa Mussa Makuka, jabu ile kutoka kwa HARUNA NDARO. Yes.
Piga tena ile right kwa Mussa Makuka, jabu ile kwa Haruna pia kwa Mussa. Ya, uki ile imemkosa.
Nachoona kwa Mussa Makuka anaonyesha ufundi wa hali ya juu na kutawala mchezo kwenye raundi hii ya kwanza, na pambano limeanza kwa kasi zaidi, huku HARUNA NDARO akihitaji kupigana na Mussa Makuka akionyesha ufundi na kutawala mchezo zaidi. Inaonyesha Mussa Makuka amemdharau mpinzani wake na ameweza kumsoma kwa kipindi kirefu. Maana anaanza na uppercut, then anakuja na ngumi za juu. Na akianza juu pia anakuja anamalizia na chini.
Yes. Mbwembwe hizo za Mussa Makuka, anapiga tena anaendelea na mwendo, mapigo na mwendo, hiyo tunasema.
Safari na muziki. Anamuonyesha safari na muziki. Ameshaonyesha kumudu mpinzani wake.
Raundi ya kwanza imekamilika.
Naonyesha kumhofia.
Yaani kama ametoka nyumbani tukulala ama kama anapika chakula, yani anachukua kitunguu anaweka, tena anaenda anachukua mwiko anakoroga, tena anaenda anatafuta nyanya, hivyo hivyo ndo anachokifanya Mussa Makuka dhidi ya HARUNA NDARO siku huwa leo.
Na imekuwa raundi nzuri zaidi kwa Mussa Makuka. Ameonyesha kuitawala zaidi ya raundi ya kwanza. Tuangalie kwa masekandi wa Ndaro watambadilisha vipi kurudi kwenye raundi ya pili, na Mussa Makuka ataendeleza kile kile au kuja na style mpya.
Wakati huo niendelee kukukumbusha kwamba pambano hili liko live kupitia channel yetu ya Bongo Boxing Safari TV kwenye kingamuzi cha Azam. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo.
Yes, round ya pili hiyo inakwenda kati ya Mussa Makuka
Na sasa ni raundi ya pili kwenye pambano la raundi 6 usiku wa leo.
dhidi ya HARUNA NDARO. Mussa Makuka amecheza mechi 6, ameshinda 4 na amesuluhu 2, huku HARUNA NDARO akicheza mechi 8 akishinda 2 3. Anakwenda chini pale HARUNA NDARO.
Knockdown pale, ni knockdown pale kwa HARUNA NDARO.
HARUNA NDARO.
HARUNA NDARO aonyeshi kama kutaka kuendelea na huu mchezo.
Pambano limemalizika, ladies and gentlemen.
Na maamuzi ameamua kumaliza pambano. Na maamuzi ameamua kumaliza pambano kwa sababu HARUNA NDARO hakuonyesha utayari kuendelea na hili pambano. Mussa Makuka ameibuka na ushindi wa knockout raundi ya pili.
Yes, huyo ndo Mussa Makuka kutokea kule Big Combination. Namuona pale Saidi Bwanga. Bila shaka kazi ya Saidi Bwanga inajulikana, kazi ya kocha wake Babu Ali inajulikana, kazi ya Big Combination inajulikana. Bila shaka
Namuona yuko na fundi Saidi Bwanga pale. Mussa Makuka aliweza kuonyesha toka raundi ya kwanza amemudu mpinzani wake vizuri. Na raundi ya pili ameamua kuja na finishing zaidi. Naona Ndaro bado haamini kilichotokea. Naona Ndaro bado anajiuliza kipi kilichotokea.
kocha Babu Ali yule bila shaka endelea kutoa mbwembwe pale.
Ladies and gentlemen, karibu tena na tena kwenye show za Peak Time live kutoka Tanzanite Hall, Moro Town. Asante kwa ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Morogoro Musa, bila kusahau mkurugenzi wa halmashauri ya mji Ifakara Mheshimiwa Zahra Michuzi, uwepo wenu unatambulika sana hapa. Bila kupoteza muda, ladies and gentlemen, mshindi ni akishinda kwa knockout kwenye raundi Ya pili ni kutoka red corner, Mussa Makuka all the way kutokea B Combination Mbagala, Dar es Salaam. Vita ya Dar es Salaam inamalizika salama hapa Tanzanite.